Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe cha Mwendokasi TV. Na ni siku bora zaidi, tunasema sisi watoto wa mjini kwamba ni siku bora kwa sababu kuna hali ya hewa iko bomba kabisa, mvua hakuna, ingawa we need rain right now kwa sababu mazao ndio yanataka kuanza kustawi na yaendelee tupate chakula. Lakini kwa Dar es Salaam hali ya hewa sio ya kutisha sana, ni nzuri, kuna kijoto fulani na we always happy na joto kwa sababu tushalizoea, ingawa no way out ya kukimbia joto hili la Dar es Salaam. Mambo yamekuwa mengi sana mjini, kila mtu anasema hili, huyu anasema hili, lakini siku ndo zinazidi kwenda na mambo yanavyosemwa ndo tunazidi kukua na kuongezeka, kwa sababu binadamu tupo kwa ajili ya kukerana na kufurahishana. Niko hapa tuzungumze mambo mawili matatu. Kama ulivyozoea, mimi ni mtu wa kukuletea udambwi udambwi, story mbalimbali za ndani ndani, nje, umbea ndo shughuli yangu haswa, lakini pia ishu za burudani ndo shughuli ambayo inaniweka hapa mjini. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz na Wizkid wako Zanzibar? Oh yes, utakuwa unafahamu kwa sababu siku ya juzi jana nimekuwa nikikwambia bwana Wizkid na Diamond Platnumz, Tiwa Savage, kuna Rayvanny wako Zanzibar, bila kumsahau anakwambia Director Kenny mwenyewe naye yuko Zanzibar. Watu ni wengi sana wako Zanzibar. Alafu kuna mtu mwingine ambaye unataka kuniambia yuko Zanzibar ni nani? Acha nikwambie. Mtu mwingine ambaye yuko Zanzibar ni Babu Tale. Kwa nini simtaje Babu Tale bwana? Naye ni meneja ambaye we always happy kumuona kwa sababu ndio wanafanya msanii wetu awe mkubwa sana, tumfahamu, dunia nzima waweze kumfahamu na watu wengine. Babu Tale, Salam, yupo Estukizi Zombie yuko kule. Yani ni mambo yamekuwa makubwa sana kwa sababu alipo Estukizi yuko Diamond na vitu vikubwa vinaweza kuhappen kama ambavyo unafahamu moto wa S2Kizzy. Na siku ya jana nilikutana na picha ambayo S2Kizzy aliposti kwenye social networks akisema kwamba sio jambo dogo kuona anapiga picha yuko yeye, yuko Wizkid na kushirikiana na timu kubwa ile ya Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana kwake. Kama ambavyo unafahamu Wizkid tu amechipukia ni mwaka jana right now ametoka ndo amekuwa maarufu na saizi ana blast, yani kila kona ni Wiz, ni S2Kizzy, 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 S2Kizzy. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mungu amemuinua S2Kizzy na kazi yake inazidi kuonekana kwa ukubwa kwa namna nyingine kabisa. Lakini mbali na S2Kizzy naye kwenda Zanzibar, tumeshuhudia kwamba baada ya Wizkid na Diamond Platnumz kwenda Zanzibar, wananchi wamewapokea vyema kabisa. Nikurudishe nyuma kidogo, siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaenda kumchukua Rayvanny ili waende Zanzibar, watu wakasema no way, hawawezi wakaenda na Rayvanny. Kuna wengine walibisha kabisa kwamba Rayvanny hawezi akaenda kwa sababu hajashiriki kwenye ngoma, kila mmoja ana kazi, kila mmoja yuko busy. Wizkid hawezi akakaa sana Bongo, ni msanii mkubwa, hawezi akakaa muda mrefu kwa sababu ana kazi nyingi. Wewe unacheza na Bongo kulivyo kuzuri. Tanzania ni nzuri sana, yani ukija huondoki. Ndio kama hivyo. Wizkid yupo Zanzibar, Tiwa Savage yuko Zanzibar, wamekaa tu wana enjoy, wanasahau kwamba kuna kurudi kwao. By the way, wako Zanzibar wanashuti kideo na wanakula bata. Lakini kitu ambacho nilipenda ni mapokezi waliopokelewa. Walipofika Zanzibar, walifikia kwenye hoteli moja kali sana. Walikuwa wameenda na timu yao nzima na walikuwa wamekaa pale wanafurahia. Na siku ya jana walianza kushuti kideo, wakawa wameanza kushuti video ya ngoma yao. Kuna wengine wanasema kwamba Wizkid naye inawezekana akawa anatoa video ya nyimbo yake ya peke yake, kwa sababu kuna kipande cha picha kilikuwa kinaonekana kikimuonyesha Wizkid akiwa yuko kwenye shot, yani anafanya shooting ya video yake, inawezekana ikawa mpya au ni video ya pamoja ya Diamond Platnumz. Lakini baadaye ikaonekana shot ya Diamond Platnumz pamoja na Wizkid wakiwa wanafurahia kwamba anytime kunaweza kutokea kideo matata, kideo kizuri. Lakini nikukumbushe kwamba nyimbo ambayo inaenda kutoka huenda ikawa ni nyimbo ambayo wameshirikiana wasanii wanne, namaanisha Wizkid, Dayo, Diamond Platnumz, Tiwa Savage pamoja na mnyama mkali Rayvanny, Vanny Boy, Vivan Boy, Vilasta, Vitambi, whatever unavyoweza kumuita. Na inasemekana kwamba watu wanavyodai Rayvanny ndo anaweza akakalisha kila mmoja kwenye ngoma hiyo ambayo watashirikiana. Wewe unaweza kuniambia unahisi nani atakayekalisha kwenye hiyo ngoma? By the way, hii ngoma mimi nahisi, kwa mimi ninavyohisi, anaweza akakalisha Mnyama mwenyewe Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond alivyokaa, yani amepania show kinyama, amepania sana, kwa sababu nilikuwa namuona toka siku ameenda kupokea kina Wizkid, siku anaenda kwenye show, the way alivyokuwa anamtreat Wizkid, yani anamwambia hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, ufanye kitu, yani kama anamkomesha, kwa sababu show alilolifanya Diamond Platnumz ukicompare na la Wizkid, nilimnyoshea mikono Diamond Platnumz. Ni mtu mkubwa sana Diamond kama ufahamu, yani kwenye upande wa show ni mtu mbadi sana, lakini alipokuja Rayvanny naye nikampa saluti yake. Kaja Tiwa ni I say hii ngoma siipatii picha. Kitu ambacho nilipenda ambapo Diamond Platnumz na timu yake nzima walipoenda Zanzibar ni the way walivyopokelewa na mashabiki. Wamefika kwenye hoteli, mashabiki wakagoma, wakaja chini ya hotel. Hichi kitu nakumbuka kiliwahi kumtokea Chris Brown. Chris Brown aliwahi kufikia kwenye hoteli moja akagoma kutoka nje, lakini mashabiki walimforce mpaka akatoka nje akaanza kuwaimbia, kawaimbia, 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 na wanaimba naye neno kwa neno. Sasa hichi kitu ndo kilitokea kwa Diamond Platnumz. Diamond alikuwa amekaa juu kabisa upstairs kwenye gorofa, alikuwa na shoot kipande na Wizkid pamoja na wenzie. Mashabiki wakawa wamekaa chini, Diamond si hataki kuja, wakaanza kuimba wenyewe, nani babalao, babalao, yani wanaimba wanaitikia, wamemchagua mmoja ndo Diamond, wengine mashabiki, na wanacheza kweli kweli. Kama umekutana na vipande vya videos, naamini utakuwa umeona, na hapa nimekuwekea baadhi, utakuwa unashuhudia namna ambavyo mashabiki walikuwa wako so excited kumuona Diamond Platnumz ama Wizkid ama nani, lakini aliyekuwa anawaongoza mashabiki wale ni Diamond Platnumz, kwa sababu walikuwa wameonekana wamemfuata Diamond Platnumz. Diamond akaona isiwe kesi, akasogea pale kwenye ile shot ya pale chini, akaanza kuwaimbisha, kawaimbisha, kawaimbisha, na yani akisema tu Diamond babalao, chini kule babalao, Wizkid baba. Hebu angalia kipande hiki cha video wewe mwenyewe uenjoy, afu utaniambia neno moja ama mawili ambao unahisi ni kitu gani Diamond amewapa mashabiki mpaka wanakuwa wanampenda hivi.
Kidayo babalao, Simba babalao, Chibu babalao, wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, basi Simba.
Yes, hicho ni kipande ambacho kilikuwa kinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anawaimbisha mashabiki. Wizkid amekaa yeye mwenyewe anashangaa, anaminya simu lakini bado anasema da, huyu mtoto mbona ana balaa hivi, ili nyomi lake. Baada ya hapo mambo yameenda yameenda, watu wamewashangilia, wameonyesha the way ambavyo wanampenda Diamond Platnumz. Yani Wizkid ameona kabisa mwanangu kwao anapendwa, ingawa anasema mcheza kwao nabii akubaliki kwao, lakini hii ni ile mcheza kwao hutunzwa. Diamond ametunzwa kweli kweli. Nilienjoy kuona heshima ambayo anapewa Diamond Platnumz mbele ya Wizkid. Yani watu wakawa wanasema da, Diamond hajatupwa na ndugu zake. Zanzibar kaonyeshwa kuwa watu wanampenda sana. Ukija Bongo huku watu wanampenda sana. Yani karibu Tanzania nzima Diamond anapendwa sana na wamemuonyesha support kubwa sana, kwa sababu ukifuatilia ile show ya Wasafi Festival ilivyokuwa inaruka kwenye YouTube, wanakwambia ilikuwa inaangaliwa dunia nzima, na kwa kipindi kimoja kati inaruka iliweza kuangaliwa na watu takribani 200,000. Siku zilivyozidi kwenda, zilivyozidi kwenda, show imezidi kwenda, inaangaliwa na mamilioni ya watu dunia nzima. Ilikuwa inaruka live kwenye TV, inaruka live YouTube, kwenye social networks mbalimbali. Sisi wenyewe pia tulikuwekea show nzima ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo unaweza kuangalia wenyewe kwa takwimu zao za pale pale, ilikuwa inaonyesha inaangaliwa na watu 200,000. Bado waliokuwa wanaangalia kwetu, waliokuwa wanaangalia kwenye online TV zingine, waliokuwa wanaangalia kwenye TV zingine, unaweza kuona ni kiasi gani ambavyo show ilitaradadi, ilifaana na watu wakaipenda zaidi. Kitu ambacho kimekuwa gumzo pia ni kuhusiana na Wizkid kuonekana anakula bata.
Na bado tu nyomi la watu linazidi kumfuata. Wizkid alikuwa anazunguka mtaani akiwa pamoja na Diamond Platnumz na timu yake, wanaendesha vile vigari fulani vidogodogo wanazunguka, lakini kilichokuwa kinaonekana pale ni Wizkid alikuwa anakimbizwa na mashabiki. Wizkid, Wizkid, wanamkimbilia, wanamkimbilia, yeye anakimbiza kigari huku anaongea nao kidogo. Yaani ni furaha fulani hivi mpaka yeye mwenyewe anahisi anaenjoy, anasahau kurudi kwao. Na kitu kizuri ni kwamba Wizkid ni mtu ambaye ana respect sana na anaipenda Tanzania. Mara nyingi amekuwa akitweet kwamba anaizungumzia Tanzania ambayo ni Zanzibar kule. Mara nyingi amekuwa akionyesha love ya kutosha kwa Tanzania. Haoni shida kutaja Tanzania akiwa Marekani. Haoni shida kutaja Tanzania akiwa sehemu yoyote duniani. Kuna interview yake moja ambayo ilikuwa viral sana, ni pale ambapo alisifia uzuri wa Tanzania. Akasema kwamba katika sehemu ambazo zinapatikana Afrika, Tanzania na yenyewe ni moja ya sehemu ambayo ni nzuri sana. Alikuwa anawakaribisha Wamarekani waje watembelee bara la Afrika na waone uzuri vitu vilivyopo Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo wakina Wizkid wana represent vyema kabisa bara letu la Afrika, bila kusahau kuitaja taja Tanzania. Tanzania nchi ambayo iko bora kabisa. Mimi nasema bora. Kitu kingine ambacho mashabiki walikuwa wananiambia I have to talk about ni kwamba ilionekana Wizkid anavuta kama sio bangi hivi, ilikuwa ni sigara. Wewe unaweza kuangalia hapa kwenye kipande cha video hii, unahisi ni bangi, ni sigara, na unahisi Wizkid vibe lake linatokana na hii bangi au sigara. I don't know ni kitu gani alikuwa anavuta, kwa sababu ule msokoto wake Sijauelewa vizuri. Wale wakali wenzangu mnaweza mkaniambia ni kitu gani mnahisi Wizkid alikuwa ananyonga pale na alikuwa anakitumia. Cha msingi, fuatilia kila vipande ambavyo nitakuwekea hapa ili uweze kujua ni kitu gani kinaendelea hapa kwenye Instagram. Kwanza nipitie baadhi ya comment ambazo zilikuwa zimetokea. Tiwa Savage aliposti kipande cha video na kuonyesha shukrani kwa Watanzania, na caption yake ilikuwa imeandika hivi, aliandika Tanzania, afu akaweka ile kopa, ile love, kaandika Tanzania. Aliandika asante Tanzania, akatia likopa limoja likubwa, akamention Diamond Platnumz, Simba baba lao, love always, Savage soldiers showing us love worldwide. Hii ilikuwa ni noma sana. Anasema kwa tafsiri ndogo ya haraka haraka anasema kwamba asante Tanzania, Diamond Platnumz, Simba baba lao, upendo siku zote. Savage Soldier ni kama wanajeshi wa Savage, showing us love always, kila siku wanatuonyesha upendo dunia nzima. Wakaanza kushuka mashabiki kudondosha komenti zao. Alishuka rafiki wa Diamond anajiita, kaandika karibu tena mke wangu jamani. Huyu jamaa mimi sema mwenyewe nitavimba naye. Haiwezekani akamwita Tiwa Savage mke wake wakati mwenyewe namzimia kinoma. Mimi nimeshaanza kuambia muda mrefu kwamba I'm in love with Tiwa Savage. She is so beautiful. I don't care about age, whatever. Mimi nampenda Tiwa Savage. Kitu kingine akashuka Diamond Platnumz mwenyewe akaandika Queen, Queen, afu akatia vile viemoji vya Queen, yani akaweka kile kidude, ameweka clown ya Queen, akatia limoto, afu akaweka na worldwide kidunia fulani hivi, afu akaandika Wasafi Festival 2019 visit Tanzania. Akashuka Tiwa Savage akaandika Simba baba lao. Akashuka Vanessa naye akatia makopa kopa fulani hivi, afu Tiwa Savage akashuka naye akaandika Mdee awewe bu wish you were here. Anamwambia yani natamani ungekuwepo hapa, nani anamwambia Vanessa Mdee natamani ungekuwepo hapa. Yani ni the way wanaonyesha love ya kutosha, Watanzania wanapendana, yani dunia nzima the way wajue kwamba Waafrika sisi sio watu wa mchezo mchezo, ni watu ambao tuna upendo na tunapendana. Alishuka hapa DJ K Wise, huyu ni DJ maarufu sana duniani, ni DJ ambaye ametengeneza ngoma kubwa nyingi sana. Yeye akaweka emoji fulani zile za kama za heshima, saluti kwamba tunapaa, tunaenda worldwide. Mwingine akaja akasema, huyu anafahamika kwa jina la Halima Bubakar, huyu naye ni mtu maarufu sana, akaandika that's my bae. The way naona watu wanazidi kushuka ni watu maarufu wengi sana, walikuwa wanaonyesha upendo, wanaonyesha kushow love. Kuna huyu anaitwa Veggie Dream, yeye akaja akatia maemoji yake ya kutosha sana ya love, makopa kopa mengi sana. Watu wanazidi kutaradadi kuongea, wanasema well done. Kila mmoja anamsifia, kila mmoja anahitaja Tanzania, anataja Nigeria, wanaonyesha namna gani ambavyo watu wa Afrika tuna ushirikiano na tunapendana. Wanashukuru kwa sababu ni kitu kikubwa, sio rahisi kwa watu wa Afrika kuonekana kwamba Wana upendo wa namna hii. Tumezoea kuona ni nchi za nje ndio wanakusanyika wanasaidiana kwenye ma festival yao, lakini hii imekuwa tofauti kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumeonekana tuna ushirikiano mkubwa sana, na kitu kizuri ni kwamba siku ya kesho pia tutaenda kuenjoy, kufurahia show ya Diamond Platnumz, Davido atakuwepo, Harmonize kwenye show ambayo itafanyika nchini Dubai. Kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri show ambavyo itakuwa kubwa na itataradadi. Unahisi nani atakayekalisha? Lakini Africa United tunazidi kuonyesha upendo na support ya kutosha. Shukrani za nguvu ziende kwenyu ninyi mashabiki ambao mmekuwa mkitusupport kila siku na mnawasupport mashabiki, mnasupport wasanii mbalimbali. Sisi tunachokiomba muendelee kukaa jirani na Mwendokasi TV na kusubscribe. I go by the name JD Johnny Mwonga. Unahisi nani atakayekalisha kesho? Hebu niambie kwenye show ya Dubai. See you next time.
Mama Dangote serebuka, serebuka, serebuka taratibu, serebuka mama, serebuka, serebuka, serebuka mpaka tena serebuka, sasa serebuka, serebuka, serebuka taratibu, serebuka mama, serebuka, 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 kesho ni siku jamani, serebuka, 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 kila mtu serebuka jamani, serebuka, serebuka. Tamu bigiji utafuna usimeze tanasha, geza tubidi unikunya siku nikomba zaidi pika nguna taleta mboga na kabibi watusuna. Jamani, moyo wangu wepesi kupenda na mgumu kusahau, moyo wangu ateseka sana, nilimpenda kimdharau, moyo wangu utari kugawa kunipa siri, moyo wangu usijana wewe. I say, sisema love me that you like, sema love me that you like, sisema love me that you like. Oh my God. Sisema love me that you like, la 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 la. Baba C. Tomanga. Hapo utaleta shida. Someone love me then you lie. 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 Someone love me then you la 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 la.
Ili Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.